Young Africans wakiwa ugenini wameshinda mabao 2-0, lakini kubwa zaidi performance ya Pacome Zouzoua. Wanasema ni Zidane mtupu. Tupo na Ricardo Momo, atamzungumziaje Pacome? Wananye Momo, Pacome Zouzoua wenyewe wanasema ni typical Zidane. Umemwona katika mchezo dhidi ya El Merreikh. Unaamini ni yule mtu ambaye Yanga alikuwa akimuota siku zote kama alivyokuwa akiota ndoto ya Clatous Chota Chama kwenye usingizi wao?
Ni mchezaji mzuri, atawasaidia. Unajua kuna wakati, unajua mpira bwana sio mchezaji wa mechi moja moja. Kuna inaitwa long season. Ni mchezo wa muda mrefu. Ila mwanzo unaweza kaona kwamba ni mchezaji mzuri. Hii ndio la kwanza kabisa. Huko sasa kwenye uzizi huko mimi kwangu mimi bado nataka nione zaidi. Shamba mzuri nione zaidi. Ila ni mchezaji mzuri na ana uwezo wa kuja kuisaidia klabu ya Yanga. Na nikimtazama naona bado hata mazingira yenyewe bado hajayazoea vizuri. Ila naamini akija kuzoea mazingira vizuri atazidi kuwa mkali zaidi ya hapa ambapo watu wanachokiona. Kwa uzuri mimi kwangu sina shaka naye ni mchezaji mzuri. Kwa Zidane sasa nasubiri nione. Unajua Zidane kuna wakati kwa watu manoma, so wewe unajua kuna manoma najua. Unajua manoma yeye mchezaji mpaka umpe level zile za kuwa top top. Lazima kufanyia manoma. Mfano wake ni mfano mmoja tu. Kama tunavyoona labda kwa Chama. Chama Simba kumpigania abaki na vilabu vingine kumuhitaji kila mwisho wa msimu. Manoma yake tunaona tufanyia manoma makubwa kwenye mechi makubwa. Ndio maana leo hii ukisema uwezo wa Chama mtu ambaye anayepinga. Ukikaa hapo sema Chama na hamna kitu, unaweza ukapigwa mtaa mzima kwa kupiga mpaka mashabiki Yanga pia kwa kupiga. Kwa jinsi Chama kile kitu ambacho alichokionyesha. Kwa Pacome ameonyesha yeye ni mchezaji mzuri. Na ni mchezaji ambaye Yanga alikuwa anatafuta kwa muda mrefu wachezaji kama wale wabunifu uwanjani, wenye haraka, wenye maamuzi ya kwenda kutafuta nafasi. Sasa kwenye uzizi huko mimi na machaka yangu nasubiri, na game zangu nazisubiri. Huko ndo nasema huko kweli Zizu tapitisha. Sasa hivi bado kwanza. Kwenye uzizi lakini ila kwenye ubora mchezaji bora, mchezaji mzuri.
Inakufurahisha kwa namna Yanga wanavyocheza, ile Aziz Ki, Pacome, Max Nzengeli wote wanaonekana ni kama namba 11 ambayo wanacheza kwenye muundo wa kufanana. Inakuvutia zaidi ama kipi unakiona?
Inavutia kwa sababu hata ukitazama hauoni mapungufu aina yote. Unajua mara nyingi kuna timu kukaa nyuma na timu kuzuia vitu vitu tofauti. Kwa hiyo mko nyuma na mkafungwa 5 na wote mmejaa nyuma. Kuzuia kitu kingine, kukaa nyuma kitu kingine. Yanga ukiangalia timu yake unaweza kumuona Pacome yupo. Utajua na sifa ya kuwa namba 10. Pacome, Aziz Ki, Sule, Maxi Nzengeli. Lakini ile swala la kuzuia pia wanazuia kwa 100%. Shafa mzuri Na kuzuia hawazuii kwa kukaa nyuma. Pale pale mpira unapopotea Yanga wanakuwa tayari kurejesha. Na nishakusema mimi hapa, timu yote ikiwa na yani style ile ukiwa nayo katika mpira wa Kiafrika, mpira wa Kiafrika utasumbua sana. Sababu katika moja ya uvivu mkubwa kwa wachezaji, mchezaji anapenda apate sekunde anapokuwa na mpira, anaenjoy apate sekunde zile bila kupata bugza, ili atulize akili yake, control mpira kwa utulivu, atulize akili. Sasa kabla hujamtuliza akili yake, ushafika kwenye miguu, unampa wakati mgumu. Na ukiangalia ile maplayer wengi ya Kiafrika, wengi yani football, wengi football si talent. Ushafahamu mzuri? Kwa hiyo ili mtu enjoy azipate hizo sekunde. Sasa Yanga hakupi hiyo nafasi. Sasa hivi unapopotea mpira, pale mpira unapopotea wao wapo tayari kurejesha. Ushafahamu mzuri? Kwa hiyo inafanya kutokana na jinsi mlivyo timu yenu, nafasi ambazo zipo, kwa sababu ukiangalia kila nafasi ya Yanga ina mtu. Sio bwana? Kwa hiyo ukipata opportunity sasa na yeye ya kucheza, lazima ufanye kile ambacho mwalimu anachokifanya. La sivyo ubao unakuhusu. Na ndio maana unaweza kukuta Aziz Ki jasho linamtoka mpaka jasho la mpaka boxer analoana. Ukimwona yule Max Nzengeli, ukimwona yule Pacome, sababu pale kuna kitu inaitwa nafasi. Kwa hiyo ukishapata nafasi amnaga sifa kwenye mpira. Hiyo siku hizi mpira hivi ushakufa. Amnaga kiungo mkabaji. Siku hizi mpira kila mtu anatakiwa akabe. Amnaga kiungo mshambuliaji hivi. Kwenye mpira kila mtu anatakiwa ashambulie, ndio mpira kwa namna hiyo.
Na hata ukiangalia Yanga inavyotengenezwa kwamba tushambulie kwa pamoja, tuzuie kwa pamoja. Kwa hiyo unakuwa hauwezi kusema kwamba fulani namba 10, fulani namba aiya, yani inakuwa haina hiyo. Yani hiyo kwa sababu mnafanya kazi hii. Nikupe mfano mmoja tu, kipindi nakumbuka FC Barcelona ya Pep Guardiola 2011 ile. Walikuwa ndio wako namna hiyo. Haina Messi, yani Messi kazi yako kutoka na mpira wala nini. Unapopotea mpira kama yupo Messi kapole. Ilikuwa ni baka ambayo yani Valdez mpaka umfikie Valdez wewe mwanaume. Tulimwona Valdez kipa mzuri kipindi kile, tumeona mpaka Busquets kama kiungo mkabaji kipindi kile. Lakini baada ile kasi yao kupungua ndio tukajua kwamba Busquets mbio hana. Ushafahamu vizuri, ndio mpira upo namna hiyo. Kwa hiyo mimi naona tu wanafiti vizuri, sikuona mapungufu yote kwa sababu wanafanya kazi ambayo mwalimu anahitaji na wana play as a team. Mkishakuwa team basi yote pia na anakaa. Hata siku ukamtoa ukamtia Chama mwe na ikakuna Chama, Pacome, Aziz Ki, Nzengeli na akacheza vizuri vile vile. Kwa sababu wanacheza kitimu zaidi. Wanachukua maelekezo ya timu. Mpira ukipotea wapo kitimu, wanapopata mpira wapo kitimu. Kwa hiyo huwezi kuwa na pengo lolote pale.
Profesa Nasreddine Nabi aliwapeleka Yanga finali ya kombe la shirikisho na kumaliza nafasi ya pili. Gamondi ana asilimia 80 kama sio 90 kuipeleka Young Africans kwenye group stage ambayo walikuwa kiwaza miaka mingi zaidi ya miaka 20. Unadhani Gamondi atakuwa amefanikiwa kwa namna moja ama nyingine, au Young Africans watakuwa wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine?
Sasa kwa jinsi ilivyo Yanga sasa hivi, ukisema Gamondi kuingiza makundi kafanikiwa, hiyo inakuwa bado. Unajua kuna timu jinsi mfano mwana wa msimu uliisha ile Simba mpaka kufika robo finali watu walimsifia sana kwa sababu kwa timu yenyewe kianza itarobo ifike, lakini ikafika. Ukiangalia Yanga ni wana hadhi, unaona kabisa ni timu yake jinsi Yanga jinsi ilivyo, unaona kabisa kwamba group stage pekee haitoshi. Kuna sehemu watakao wakakwamia huko. At least. Unajua Yanga hii yani haipendezi kwenye Champions League ikaishia mwezi wa tatu. Maana ndio mwisho hapo, mwezi wa tatu ndio mwisho wa mashindano. Hata kidogo at least ni wakafunga mashindano au basi hata mwezi wa tano wafike at least. Ili ile nguvu yao. Unajua sasa hivi kama umetazama licha ukiwa mbora afu ukawa haupo kwenye mashindano ya kimataifa, pia kuna hali fulani inapungua, ile nguvu fulani inapungua ile ya motisha kuanzia wachezaji mpaka mashabiki. Lakini ukiwa upo kote kote kuna nguvu unaipata ile. Sasa ukiangalia Yanga jinsi ninavyoiona, mimi siamini kwamba group stage ndio mafanikio makubwa kwa Gamondi au ndio kwa itakuwa miaka record kubwa. Mimi siamini hicho. Sema tu tutakuwa tumevunja tu mwiko wa kukaa muda mrefu bila kuingia group stage. Mimi nachoiona Yanga nikitazama timu yake jinsi ilivyo na inavyocheza kwa Afrika hii na timu nyingi nikitangaza Kiafrika sana ushindi nyumbani na Yanga jinsi ilivyo, basi mimi siamini kama group stage ndo nani bora kwa Gamondi. Ila ipo tu maneno ya kuweka kituo, lazima uwe na kituo. Huwezi kusema kwamba kituo chetu ni nusu finali ikiwa bado hujafika group stage. Lazima baada mimi kituo cha kwanza malengo yetu kufika group stage. Ndio malengo ya kwanza group stage. Afu baada hapo watakao waangalie malengo yao ya pili. Mimi naamini malengo yao kwa hii timu naweza nikathubutu tu. Waweke hata malengo ya kuchukua ubingwa, waweke malengo ya kuchukua ubingwa. Kwa sababu timu ipo. Kwanza uwe na wachezaji afu uwe na timu. Yanga wachezaji wanao na timu pia ipo, naona kabisa anacheza kitimu. Haibahatishi. Kila game kutazama Yanga wako vile vile habahatishi. Unaweza kusema labda fulani mbovu. Kuanzia tunawaona kwenye ngao. Maki hata na mechi ya Chief na nani wale Kaizer Chiefs wale. Kwenye ngao tumewaona. Mechi na nani na Azam tumeiona Yanga. Mechi na Simba, Simba ilipelekewa moto wewe mpaka ikaboma kwa penalty. Tumeiona ile mechi kupelekwa moto, tunaona kabisa mtu Simba. Mimi siku nilikuwa na mshabiki mmoja wa Simba. Nilikuwa naambia hesabu pasi 5 tu mechi ile na Yanga. Hesabu pasi hizo 5 tu. Kuna 10,000 alikuwa afiki 5. Anishia 3 3 wamenyang'anywa. 2 wamenyang'anywa. Achana na matokeo, performance tu kiwanjani. Njoo kwenye klabu bingwa na wale jamaa wale nani wale. Umeona performance yao Yanga. Hawakuonewa wale. Haya, wale ndio mabingwa wa Djibouti wale. Mshindi wa pili jana juzi kamfunga Zamalek jua 2-0. Haya, njoo kwenye ligi umeona performance yao ni ile ile Yanga. Hata jana pia ukiangalia tofauti magoli tu. Na angekuwa makini angefunga magoli mengi pia jana. Juzi ile mechi kama umetazama vizuri. Kwa hiyo wana timu nzuri. Wana timu yani unaweza kujua sometime tunasifia kina Mamelodi kutokana na ubora wao. So sio sajili zao, ubora wao kwanza wa kiwanjani. Tunasifia kina Wydad, kina Raja.
Na timu nyingi hizi za Kiafrika zimebaki tu majina. Ukiwa na timu kweli, umeiandaa kitimu hasa, why not isifike finali? Kwa hiyo Yanga wamaliza malengo yao ya kwanza, malengo yanayofuata basi ni kufika mbali. Lakini haitakuwa matokeo ya ajabu Yanga kufika group stage kwa timu yao jinsi ilivyo. Ingekuwa ni ajabu kutoingia group stage, sio kufika group stage.
Yanga mwaka jana walishinda kanda zote za Afrika, walishinda kusini, walishinda kaskazini, walishinda kati, walishinda mashariki, wakashinda magharibi. Mwaka huu wameanza, wameshinda kusini, maana ya Sudani, si ndio El Merreikh. Unaiona nafasi tena ya Yanga kukutana na mwamba yote Afrika Magharibi, kaskazini, Afrika ya Kati na hata huku kwetu Afrika Mashariki ikamsumbua?
Ndio maana nikasema, unajua kusema mpaka kuweka, sababu hata huwa Al Merreikh ni mwamba, lakini na umeona jinsi walivyocheza. Umeona Yanga kuanzia mwanzo, yani unaangalia game hauoni Yanga anafungwa wapi. Unajua Diarra kabla mrefu sana golini kule hata mtu yenyewe apate naona. Unaangalia kabisa ni Yanga atapata goli saa ngapi. Yanga wana timu nzuri shehe. Kufanya vizuri katika mashindano uwe na timu nzuri, jambo la kwanza. Ukiwa na timu nzuri, pewa mtu yeyote yule, unakuwa na nafasi kubwa ya kupata ushindi. Ukiangalia mpira wa Kiafrika mara nyingi sana, timu nyingi hizo unazisifia hizo hao majiant, yani uwezo wao mkubwa ni kupata matokeo nyumbani. Ushafahamu mzuri. Lakini wakija ugenini unajua kabisa watapigwa kidude, watapata hivi. Sasa ukishakuwa na timu bora ambayo haichagui sehemu ya kupata matokeo, hii ni jambo zuri sana. Na ndicho kilichofanya Yanga. Unajua Yanga mpaka msimu unamalizika ule wa shirikisho kule, kafungwa mechi mbili tu. Kafungwa finali hapa 2-1 Taifa, na kafungwa na mechi ya kwanza na Lemon City mbili tu. Ukiangalia katika michezo mingapi toka anaanza huko na nani wale Club Africain mechi mbili, kaja group stage mechi 6. Haya mechi 8 hizo kafungwa moja hapo. Ka draw mechi 2 katika mechi 8. Kaingia robo finali. Ka draw moja kashinda moja, si ndio? Kaingia nusu finali, kashinda huko na huku, finali kafungwa moja kashinda moja. Kwa hiyo kwamba rekodi yake ni kubwa sana. Na ndio maana ilipotoka ile rank ya nini ya ubora ule kwa watatu, watu wengi walishtuka watatu. Lakini wasishtuka sababu watu pale wanahesabu nani pointi za winning zako wewe kuanzia mwezi wangapi mpaka kufika pale.